Refresh.
Lord Music on the other side amekuja na kazi mpya, ngoma inaitwa Doreen ambayo amemwimba bosi wake. Kiukweli ameonyesha utofauti. Watu tumezoea kuimba wapenzi wetu, kuwaimbia labda mama zetu na nini, yani hivyo, lakini yeye ameamua kumwimba bosi wake ambaye ana play part kubwa sana katika career yake ya muziki. But I don't think kama ni tatizo, ila imeonekana kuwa tatizo baada ya yeye mwenyewe kupost kupitia Insta story yake akimwomba msamaha anayedaiwa kuwa ni mpenzi wake bibie Sarafina. Amemwomba msamaha kwa kitendo hicho alichokifanya kumwimbia bosi wake nyimbo. And sisi tungetaka tu tufahamu kiundani kuhusu mahusiano haya baina yako wewe na Sarafina.
Kwa mara ya kwanza nilivyokuwa nataka nitoe ile nyimbo, nakumbuka Sarafina nilikutana naye studio, akaongea neno la kijembe, akasema kwamba bwana, na siku hizi unaniandikia nyimbo mbaya kwa sababu ya Doreen. Kitu nikakichukulia simple, afu baadaye kikaja kikawa kikubwa kidogo. Yeah, hatukupenda sana kuweka vitu wazi sana, sema sometimes kwa vitu kama vile kutokea inamaanisha kwamba mtu amekuchukua, amekuteka. Tunaona iko kitu kipo hadi kwa mabrother, mpaka Insta story anamweka mtu fulani nini. Sio kama wanapenda, kwa sababu unapomweka mtoto wa kike kumbuka unajipotezea pia max kwa watoto wa kike wengine. Sio kama tunapenda, sio wenyewe tunapenda ile kila mtoto wa kike atu DM nini, lakini hatupendi DM zipungue, si unajua? Kwa hiyo inafika kipindi ukiona kwamba mambo hayaendi inabidi ufanye vile ili kwa sababu watoto wanapenda kuwekwa mjini. Watoto mtu ukiweka mjini mtoto anachukulia kama da niga amenikubali, si unajua. Kwa hiyo mimi nimefanya vile kwa ajili ya hiyo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi mambo yamekaa sawa kidogo, japo sio sana. Mambo yamekaa sawa, lakini sipigiwi simu bwana, labda njoo uandike nyimbo fulani, sipigiwi sasa hivi. Namaanisha hajakaa sawa kabisa ile, lakini inshallah atakaa sawa.
Mapenzi yenu na muda gani? Mbona ghafla tu?
Ghafla kwa sababu tumeweka ghafla kwenye mtandao, lakini sio ghafla kwa sababu wanangu hawamjui. Wanangu wanajua wenyewe hapa natokaga nao nini, tunasafiri tunaenda tunakutana naye mara kwa mara. Wanangu ndo watu ambao mara nyingi sana natokaga nao hapa.
Mtoto wa Mwanza amekuteka.
Du, kweli.
Sasa mbona wewe anasema kwamba bwana hamna mahusiano, ameshangaa yeye mwenyewe surprise kama vile amekukataa fulani.
Hawezi akasema hivyo kwa sababu tupo kwenye ugomvi. Hawezi tu akasema tuna mahusiano na nini. Na yeye mwenyewe anategemea strategies. Watoto wa kike ni watu fulani wa madili sana. Labda kuna dili analipataga sehemu alafu mimi labda mchepuko. Kwa hiyo nilifanya hivyo nimeharibu mambo yake, si unajua. Kwa akisemaga hivyo mimi naonaga shega tu. Kwa sababu hata mwenyewe DM zitazidi kuingia kwa sababu mbona kama kiki nini, watu ndo wanasemaga vitu kama hivyo. Yeah.
Ila kama unakumbuka wiki iliyopita tulikuwa na platform ambapo alijigamba sana kuhusiana na kumjibu Lord Music kwa kumiliki BMW, na yeye ndio kaka wa hii generation kwa sababu anaongoza kwa namba kwenye digital platform. So Lord Music, hebu tueleze, what do you have to say?
Ile refresh ilikuwa niko niangalia kwa sababu ya Haji Manara. Mimi napenda sana kusikiaga vichekesho vya brother. Kwa hiyo baada ya ile ndo nikaona imewekwa ya platform, nikasikia ameongea kitu kama kile. Lakini kwangu mimi haikuja na panicking aina yoyote, kwa sababu mafanikio ya platform mpaka kanunua gari hayawezi akaharibu mafanikio yangu mimi hapa. Kila mtu amepangiwa na Mwenyezi Mungu njia zake za kutusua na kupata mafanikio kupitia mziki. Actually, yeah. Na mtu akiamka asubuhi akisema yeye ni kaka wa generation hii, sidhani kama kile kitu kitani affect mimi, kwa sababu anaweza nikaamka mimi asubuhi nikaongea kitu kwamba kwenye generation yangu mimi hakuna mtu ambaye kafikisha viewers 1,900,000 YouTube. Hakuna video yoyote imefikisha hivyo. Nikaongelea kuhusu numbers, nikaenda YouTube nikaona au labda na mwenyewe nitakuwa na makengeza. Nikauliza wanangu, oya, kuna kipindi namba zangu zinashuka mpaka 100,000 zinapanda tena au vipi? Yaani nikauliza hivyo wanangu, labda wanangu, labda mimi robot nachezea YouTube channel yangu, labda kama mtu akija kuhojiwa anaona mimi nina viewers 50,000. Kwa mimi kusema ukweli napataga viewers 100,000 kwa siku 5. Yeah, kabisa.
Ambazo yeye hazipati.
I don't know. Yeah, kwa sababu mimi naona pale nina 1,900,000 na 600,000.
Na 300,000 ambayo inaenda 400,000, na 100,000 moja uchafu. Yaani 100,000 moja wangu yani nakasirikaga yani. Mbona hizi 100,000 ziendi 200,000? Yani unajua kwa mimi ndo nikogo hivyo bro. Kuhusiana na numbers za YouTube, not only YouTube, Boomplay huko kote. Mimi niliposti streams zangu, total streams ni milioni 5. Boomplay.
Yeye ana milioni 3, akasema yeye ndo anaongoza Boomplay. Kumbe una milioni 5. Hakufanya research kumbe.
Nilipost Instagram.
Kumbe kakurupuka tu, hajafanya research.
Sikuitengeneza mimi, walinitengenezea Boomplay kunitumia mimi. Instagram ukiangalia, angalia Instagram yake hapo one time mbili.
Ana followers 102,000. 102,000. Lody Music hapa ana followers 133,000.
Sio fan page hiyo. Labda mimi na 50,000 afu fan page yangu ina 133,000. Sio fan page hiyo, Lody Music fan page. Labda yangu mimi na 50,000.
Lody Music hapo na jumla total stream milioni 6. Milioni 6 platform bila collab yoyote kubwa. Yeye anabebwa na Ruby nini?
Sina collab mwaka jana. Kumbe ndio iko hivyo.
Bila collab yoyote.
Ni ukweli.
Ana milioni 3 na 300,000. Umempita zaidi ya milioni 3.
Kwa Lody Music tuko ngapi kwenye game yetu hii?
Sasa anakuwaje kaka? Music tunakujua wewe.
Au labda alikuwa azungumzi Lody Music mimi hapa.
Mwenyewe anashangaa.
Au kuna wasela labda mtana anajiita Lody Music. Au kuna mtu labda robot na ameanzisha account ya YouTube Lody Music.
Msikie hapa Lody Music pia akijigamba na kutoa onyo zito kwa the new generation.
Nina hit moja Kubali, lakini hit moja yangu ya Kubali ina history kubwa kwenye industry yetu. Believe it or not. Nina nyimbo moja hit kubwa, lakini itaendelea kuwa na history kubwa kwenye industry yetu. Kwa sababu tutoke nje, mtoto wa miaka 3 ukimwanzishia unampenda kampe, anajibu na verse nzima kaimeza, na history kubwa kwenye hii industry. Hakuna mtu haijui Kubali. Bro, believe me, nimeenda Songea kufanya shows, nimeenda wapi kufanya shows, na kama ningekuwa na hit moja tu, mtu hawezi hata siku moja akubali ukafanya show sehemu yako yako mwenyewe uimbe Kubali tu show mwanzo mwisho uondoke. Hakuna mtu wa design hiyo. Kwa hiyo inamaanisha wanajua nyimbo zangu zingine. Nimefanya nyimbo na Young Lunya, alisimamia RJ, nyimbo ambayo inajulikana bwana, tunaongea hapa. Lakini hapa soon natoa nyimbo ambayo TikTok sasa hivi imekuwa nyimbo fulani kubwa, mmeona wenyewe kwenye post zangu. Kuna nyimbo imeenda kipande tu, lakini watu wamekuwa wakipagawa na kitoa tarehe 30, lakini watu wanataka niitoe leo hii. Kwa hiyo sometimes sio mimi natakiwa kujibu, sometimes mashabiki zangu wanatakiwa kujibu, na ndo alichokifanya. Nimeona jana mentioning ziko kibao, kuja kuangalia naona Wasafi TV wamepost hiki kitu. Kumbe hawa wananijibia hapa nini? Ndio maana sikuenda kujibu aina yoyote. Kwa hiyo tuendelee kufanya kazi tu nzuri, tuendelee kufanya hivyo. Mimi sitokuja kuamka asubuhi nikasema kwamba bwana sikilizeni young generation, mimi ni kaka yenu. Alafu ndo kwanza najua na miaka 22. Mimi ni kaka yenu. Aya, mtu anavyosema labda ana namba kubwa, huwezi jua labda miguu yetu imetofautiana, labda anazungumzia namba za viatu. Yaani kila mtu ana idea yake ana idea yake ya kusema kitu. Labda yeye labda kwenye viatu, kwenye size ya nguo, labda sijui kitu gani. Bro, mimi nisikufiche, kuna watu wanaimba wapo, mimi nawasikiliza na wa DM mwenyewe. Mtu kama kuna msanii dogo tu anaitwa Michu. Naona juzi Wasafi walimsupport, walipiga ngoma yake hata Insta walipost Michu, kuna kina D Love, kina Novo, kina Ronze wanafanya mziki. Mimi wote unajua Ronze mimi nimemkuta kwenye game. Platform nimemkuta kwenye game. Dayo nimemkuta kwenye game, wana majina yao tayari. Mimi kuna kipindi niliget surprise niona Hamisa Mobetto kamfollow mpaka Dayo mzee. Niko shule enzi hizo naimba nyimbo za Dayo, ananirepost Instagram. Unajua maisha yanabadilikaga sometimes. Siwezi kujiita mimi mkubwa, atatokea mtu kesho ataimba nyimbo kubwa kuliko Kubali. Alafu nitaanza kusema mimi ndo nimeimba. Itakuwa sasa nitajiaibisha mwenyewe. Kazi ziongee, namba ziongee, sina roboti wa aina yoyote mimi.
Uongozi wangu hawajui nini maana ya roboti. Mimi mwenyewe na wanangu hatujui roboti ni nani.
Refresh.